Kwa nini riwaya zinazotaja tumeona zimetaja shahada mbili tu? Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na maswali yale yaliyoulizwa, muulizaji anauliza swali ambalo tutasema nafikiri litakuwa ni swali la saba, ni kwamba kwa nini riwaya zinazotaja tumeona zimetaja shahada mbili tu na riwaya nyingine ambazo umesema zinataja wilaya, alafu kisha umesema ya kwamba shahada tatu imebeba shahada tatu, hiyo wilaya yani ya mtume, ya shahada ya Mwenyezi Mungu na mtume na Imam Ali. Kwa nini zinagongana? Haya, jawabu ni nini? Jawabu ni kwamba Uislamu ndiyo dini ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amechagua na amesema ya kwamba waman yabtaghi ghaira lislama dinan fala yuqbala minhu, atakayefuata dini sio ya Uislamu basi hatakubaliwa. Kwa hivyo Uislamu ndiyo nini? Inna dina inda Allahi lislam, dini ya pekee ni Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali. Lakini kuingia kwenye Uislamu, miongoni mwa mambo ambayo mtu anahesabika amekuwa Muislamu ni shahada mbili, na ndio sababu hiyo hadithi ya kwanza inazungumzia shahada mbili, yaani kwamba mtu akipiga shahada mbili ameingia kwenye dini ya Uislamu. Lakini je, Uislamu huo ni kamili au si kamili? La, Uislamu huo sio kamili kwa sababu una mapungufu. Mapungufu haya yanakamilishwa na jambo gani? Jambo la wilaya ya Imam Ali, kutokana na aya ambayo inasema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Hii aya ilishuka baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemchagua na amemteua Imam Ali kuwa ndiyo imamu na khalifa baada ya mtume katika Ghadir Khum. Kwa hivyo alipotaja hii na kumchagua Mwenyezi Mungu akashusha hii aya akasema, leo hii alyauma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewamalizieni dini yenu, nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimewatimilizia neema zangu zimetimia zote, wa raditu lakum lislama dina. Sasa dini ya Uislamu imekamilika kwa wilaya ya Imam Ali.